Okay, tupo katika shule ya Isamilo International School. Kuna mashindano ya Ramadhani Football Tournament ambayo yanafanyika kila baada ya watu kumaliza kufuturu pamoja na sala za Ishai pamoja na tarawehe. Na hapa kama unavyoshuhudia ni game ambazo zimekuwa zikijipatia umaarufu mkubwa kabisa hapa katika jiji la Mwanza, lakini hazikuandaliwa hivi hivi tu. Kumbuke kwamba haya ni maandalizi ambayo yanafanyika kutoka kwa watu ambao wamearrange mechi hii, na kama unavyoona hapa karibu yangu nina Medi pamoja na Zuhair Bandari ambao ndo waandalizi na wanastahili pongezi kubwa. Medi, nini kiliwasukuma kuanzisha game hizi za Ramadhani Football Tournament?
Hii idea ilikuwa tunayo kutoka Mwanza labda 3-4 years ago, lakini timing ilikuwa hatujapata nzuri, lakini nilivyorudi kutoka university this year nikasema kwamba lazima tufanye kitu, na Zuhair nimepata organizer na partner wangu nzuri sana, na tukaanza tu discussion unajua ya kawaida nini, lakini nikasema subiri nifuatilie na shule nini. Yeye akasema mimi naweza nikapata floodlight nini, nikasema kama ni hivyo basi tuendelee tufanye tuweke effort na tutaona inaendaje.
Mafanikio lakini kwa ujumla ni kweli.
Naona yani organization ambayo tumefanya ni nzuri sana, yani tournament ni ya standard ya juu sana, ni professional. Naona team tumepata wengi, watu wengi, so naona yani we can call it a success for sure.
Okay, wakati naonana na Zuhair Bandari ilikuwa kama ni idea, lakini leo kiasi kikubwa ni kwamba tayari imekwisha kufanyiwa kazi, na hapa na nataka nijue Zuhair, ugumu yani haswa yani wakati wa mashindano au wakati unaendelea, ugumu umepatikana sehemu gani?
Ugumu kwa kweli, nashukuru nani hapa shule ya Isamilo wametuachia nafasi hiyo ya kuchezea. Pia tunawashukuru sana watu wa Pepsi wametusaidia hizi maviti, na tunakuta watu wamekaa hapo na unaweza kuona mashabiki wapo wengi tu. Yani mambo yalikuwa sio mabaya, yani kwa uwezo wa nani Mwenyezi Mungu mambo yameenda vizuri, tumeenda vizuri sana, na leo unaona tuko katika semi final. Kuna timu mbili itakayocheza leo, itakayobaki sasa itakuwa Juma, watakaoshinda kati ya zote hizi mbili, timu zote itakayoshinda wataingia kwenye finali Jumamosi.
Okay, jumla kulikuwa kuna timu ngapi katika Yes.
Kulikuwa na timu sita. Ya, hapa tunacheza 7 aside, yani timu wachezaji saba kila kwa ajili kwa kuwa uwezo wa uwanja ni wanaweza kubeba timu saba.
Yes.
Ni walikuwa timu sita, sasa timu mbili imetoka kwenye kikundi. Sasa wamebaki timu nne ndio watakayokutana semi final.
Okay, unaweza ukatutajia labda leo ni timu gani ambazo zinacheza nusu finali?
Ya timu ya kwanza hiyo unaweza kuona hapa ni timu ya nani Yellow Submarine wanaitwa.
Okay.
Na hiyo waliovaa blue ni Elite FC Elite.
Yeah.
Ndio wanacheza mechi ya kwanza. Alafu mechi ya pili itakuwa ni ya nani yao?
Trailblazers.
Trailblazers na Rock City Stars.
Okay, nadhani labda nirudi kwa Medi. Medi, kuna zawadi zozote kwa washindi?
Zawadi ambayo tutawapa ni trophy tu, trophy kubwa. Unajua tulikuwa tutaki kuweka zawadi kitu kingine kwa ajili hii ni kubuild unity, unajua kuleta watu together.
Kombe nani?
So mshindi atapata ile jina ya mshindi na kombe kubwa tu.
Okay, naamini kuna mambo mengi sana kuhusu hii Ramadhan Football Tournament ambayo inaendelea hapa katika viwanja vya shule ya Isamilo International School. Ni mida ya jioni, ukimaliza kufuturu piga sala zako, basi unakaribishwa hapa katika uwanja wa Isamilo International School. Na sasa hivi kama ulivyosikia waandaaji wa mashindano hayo ni Elite Football Club wakicheza na Yellow Submarine. Kuna mambo fulani kuhusu Yellow Submarine. Okay, lakini tucheki game, baada ya hapo tutafanya mambo yetu na watu wa Submarine ambao nadhani ni tishio katika mashindano haya.
Basi leo Sale acheze mid. Asipande. Huyo acheze huku.
Nenda pressure, pressure.
Sawa.
Haya, haya, baba tayari huko. Peni moyo alafu na nitakupanga magoli. Hawa lakini wanatuonea kidogo watatu hapo, wanatuonea wanatupiga mara yote mbili. Oya. Haya, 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 haya.
Good in the back.
Hata straight, go. You strike, go. You strike, go.
Ready?
Behind it.
Guys, not gonna go. You guys, four guys left.
Rudi alafu imeingia tena.
Imeingia tena.
Singerudi refa angeweza
Hakuiona. Huyo ameiona. Ile si ilipiga posta ndani kule. Ndio kipa kaitoa.
ilipiga ya ndani sio ya nje.
Ilipiga ndani.
Ah, nani aliyefunga?
Yule nani Lebanese.
Yote mbili anafunga wewe.
Naona.
Hapana.
Basi
Nani anapiga hiyo? Asirudie tena.
Yes, background full ya washabiki wamejazana hapa katika uwanja wa Isamilo International School, lakini miongoni mwao wapo ambao leo wamekuja hapa kama watazamaji, lakini mwanzo wakianzia kwenye game kama timu shiriki. Mmoja kati ya watu ambao yani mwanzo alinipa taarifa za kuhusu mashindano haya alikuwa Dando. Dando, leo naona umekuwa kama mtazamaji.
Ndio
Unaweza ukaelezeaje mashindano na yaliyowakuta?
mashindano yalikuwa ni changamoto sana na yalikuwa yana ushindani mkubwa, na labda tulikosea tu kutoshinda zile mechi mbili za kwanza ambapo tulifungwa goli 1-1.
Yes. Ndio.
Tuliweza kurekebisha timu yetu na katika mechi ya tatu ndo tuliweza kushinda na tulishinda kwa mabao 4, lakini tukawa hatujafikia kiwango cha kuqualify kuingia katika semi final.
Okay, saizi umekuja kama mtazamaji, Elite pamoja na Yellow Submarine, dua zako ziko upande gani?
Hapa naona timu zote mbili hapa ni kali sana, lakini hapa Submarine wanaonekana wako vizuri, ila tutajua baada ya dakika 40 kuisha.
Come back.
Kipe dia basi. What?
Akil, Baba ni aja lah saya gitu.
One broadcasting. One is broadcasting the scores, and two is keeping track of the time.
Orange wala cheers.
Na watazamaji wetu, tuko katika Ramadhani Football Tournament hapa katika uwanja wa shule ya Isamilo International School, na mpambano mliokuwa mnaoshuhudia ni baina ya Elite na Yellow Submarine. 20 minutes kujumlisha inakuwa 40 zimekwisha, bao ni 2-2 na zinaongezwa dakika 5 kwa kila side. Nikukumbushe tu hii ni nusu fainali ya Ramadhan Football Tournament inaendelea hapa katika uwanja wa Isamilo. Na hapana, ni maamuzi kwa mujibu wa kanuni, ni penalty.
Penalty 5-5 na wanaenda kuanza Submarine. Ni Wadi yule mfungaji wa bao la kwanza kwa timu ya Yellow Submarine. Wadi yule John Wadi anaipatia Submarine bao la kwanza kati ya penalty 5-5. Wenzio wanampongeza pale, na sasa ni zamu ya Elite kwenda kupiga captain Samir. Kwa mshangao wa wengi, Samir anakosa penalty, anapiga mwamba, na hivyo mpaka sasa hivi Submarine penalty moja, Elite bila. Ni Samir captain wa timu ya Elite, watu wengi wakutarajia. Submarine nao wanakosa penalty pale, ni Somaye yule anakosa penalty. Matokeo bado ni 1-0 na Elite wanaenda kupiga penalty ya pili, wanapata penalty. Elite wanapata penalty, hivyo kufanya matokeo kuwa penalty 1-1. Kuna malalamiko hapa kwamba makipa wanatoka, lakini hiyo ndo hali halisi. Raha ya mchezo wa soka ndo hiyo, mwamuzi ndo alikuwa. Wanaenda kupiga, wanapata. Kuna nini pale? Bado haijaeleweka kama ni goli au la. Wanaenda kupiga Elite wale. Ni penalty ya tatu upande wa Elite. Nikukumbushe tu wamepata penalty. Elite wanaongoza, anakwenda kupiga Submarine Zishe yule. 1 2 3, pata goli. Jumla bao ni 3-3 mpaka dakika hii. Elite wakikosa moja na Submarine wakikosa bao moja. Ni nusu fainali ya Ramazan Football Tournament hapa katika uwanja wa Isamilo International School. Wanakwenda kupiga wale Elite. Itakuwa ni ya uamuzi wa mwisho. Pata goli pale na kufufua matumaini. Dua zote ni kuombea Submarine wakose hiyo penalty. Ni Mustafa yule. Elite wanapata bao pale na hivyo kufanya jumla bao kuwa ni 4-4. Wachezaji watano wamemaliza na sasa wanaenda kupiga penalty ya sita. Nikukumbushe tu awali jumla ya goli zilikuwa ni 2-2. Elite wanapata bao inakuwa ni goli la tano. Wanakwenda kupiga Yellow Submarine. Wakikosa tayari Elite watakuwa wameingia finali.
Bado mpambano ni mgumu kabisa. Elite Submarine wanapata bao na hivyo kufanya jumla penalty 5-5. Hapo awali katika dakika 40 matokeo yalikuwa ni bao 2-2. Wanaenda kupiga Elite. Naenda kupiga Elite pale. Ni penalty za mwisho mwisho, 7 side, na huyo ni mtu wa saba anaenda kupiga hiyo penalty. Pata bao pale. Kanuni zinaruhusu Wadi anaenda kurudia pale. Nadhani bado hawamwamini kipa wao. Captain Samiri anaenda kumwambia kwa mwamuzi, na kweje mtu apige mara mbili wakati bado kuna makipa hawajapiga. Yes, kanuni zimechukua nafasi yake. Wadi anarudi na mtu anaenda kupiga penalty ya mwisho ni goalkeeper wa timu ya Submarine. Ni kanuni, goalkeeper anaenda kupiga ile penalty. Naambiwa kwa mujibu wa kanuni hata wachezaji wa bench pia wanaweza kupiga penalty. Kwenda kupiga Elite itakuwa ni penalty yao Submarine ya matumaini. Wamekosa. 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 Elite wanaenda kupiga penalty yao ya mwisho. Iwapo tu watafunga basi Elite watakuwa wamejihakikisha kuingia finali hizi. Go! Yes. Elite wameingia finali. Elite wameingia finali. Wanasubiri mshindi wa game ya pili.